Palipo na wazee hapaharibiki jambo. Mwana mtamba kule hupita wazee wa kale, amewapata pale lakini hajawapita, anazungumza nao. Wanasemaje wazee wa Nandi, Ibrahim?
Lofty, ni kweli kwamba nimewapata na sijawapita, na kwa sababu kuu kwa kuwa sijawapita ni kwa na kumtawaza William Ruto katika njia yake ya uongozi. Wanasema kwamba wakati ambapo jeshi anaelekea vitani anahitaji kubarikiwa, na ndio manake walifanya hivyo. Na juzi kabla ya kupata matokeo nilikuwa nao nikiangalia tu ni vipi ambavyo wanasubiri matokeo, na leo hii nipo nao tena kuona jinsi ambavyo wamepokea matokeo na kwamba William Ruto sasa ndiye atakuwa rais wa tano wa taifa la Kenya. Kwa hiyo nipo kijijini, nilikuwa mjini Kapsabet, lakini sasa nipo kijijini ndani kabisa katika kijiji cha Kapsisiwa, na nitazungumza na wazee wa jamii ya Talai. Kwa kawaida ni wazee 25, lakini hapo wameita pia vijana kutoka jamii hii na watu wengi tu ambao wameweza kufika pamoja kusherehekea ushindi wa Ruto. Naomba nianze na wewe Basa, unasema vipi?
Asante sana, tulifurahi kwa maana tulikuwa tukingojea sana matokeo mazuri, na tunashukuru Mungu sana kwa kutusikia na kujibu maombi yetu. Tena na kushukuru Kenya mzima, Kenya yote waliopiga kura. Yeah.
Na mnasherehekea vipi nyinyi kama wazee? Maanake mwezi Juni mwaka 2020 tulimuona William Ruto hapa, alikuwa kwa boma lako mwenyewe na mkaweza kumfanyia maombi na matambiko. Sasa leo hii mnasherehekea vipi ushindi huo?
Ni kusherehekea, ni kusema asante, asante kabisa, asante kwa Mungu, asante kwa Kenya yote waliopiga kura. Yeah.
Asante, asante sana bwana mwenyekiti. Naomba pia nizungumze na mzee wa pili ambaye atazungumza, ni katibu katika baraza hili la wazee wa Talai. Tueleze jina lako alafu tuambie matangazo hayo ya William Ruto kushinda ni matangazo ambayo yamepokelewa kwa njia tofauti nchini. Ujumbe wako kwa rais mteule William Ruto na pia ujumbe kwa taifa la Kenya.
Kwa majina mimi naitwa Moses Saina, secretary ya Talai Council of Elders. Tunataka kupongeza His Excellency William Ruto for being elected the fifth president of Kenya. We want to request him to take care of everybody, every family, every child, every man, so that Kenya can remain united. So we want to ask him like that. We are very much excited as a Talai community. And one thing we can say is that if you educate a child and that child go to the highest top, vile wanasema in America kwamba from the ghetto to the White House. Sisi pia tunasema in Kenya from a village boy transition to the fifth president as per the constitution.
Asante.
Barikiwa sana.
Asante. Na wakati ambapo nazungumza na mzee wa tatu, na pengine tutakuwa tukifika kwa ufupi ili tuone tutapata nafasi ngapi ya kuzungumza na wazee wengine. Wakati mlipokuwa mkifanya hayo matambiko ya William Ruto, mlitaja kwamba pia kuna viongozi wengine ambao wamepitia mikononi mwenu. Mlisema kwamba ambacho ama jukumu la wazee wa Talai katika jamii, jinsi ambavyo nyinyi mnaona na jinsi ambavyo inaaminika katika eneo hili.
MCA. Kwanza nataka kuanza na kushukuru Mungu kwa Ruto kupewa hiyo nafasi ya kuwa deputy president ya nchi hii. Ya pili, kama watu wa Talai tukapea kwa Kibaki, alafu the present president and then our son Ruto, tukapea maombi tarehe 5 mwezi wa 6 2020, na tunasema asante kwa Mungu kwa maana amepita hiyo amechaguliwa. Ile mimi namwambia watu wa Kenya ya kwamba this is the first time that Kenya has a chance to transform into something different. The economy of this country will be changed by the election of Ruto. He is capable, he is able, he loves this country.
Naam.
This country will be changed.
Asante, asante sana. Mzee wa mwisho, sekunde 30, mzee wa mwisho kabisa ambaye atazungumza. Na kijana, njoo kama rais wa tano, anza kwa jina.
Yes, I'm Eliud Pasi, a youth representative from this region. We are very much impressed of William Ruto being the fifth president. And we have no doubt that William will really transform this great nation. As he begins his journey of transforming Kenya, be it economically, be it issues with security, we are very much assured that William is very competent and is able to transform this country. We want to wish him God's blessings as he begins his journey of governing this country. Otherwise, We are very much impressed.
Asante sana.
Otherwise, there's no problem. Thank you.
Asante sana. Asante sana. Na ni muhimu kwamba wakati ambapo mnasherehekea na nagundua kwamba mna huo ujumbe wa Wakenya katika jamii hii ya Talai. Kumbuka jamii la Talai ni jamii mojawapo ya katika jamii kubwa la Wanandi, na hapa wanasema kwamba kutoka historia walikuwa na huo uwezo ambao wanasema awali walikuwa pia wakipeana njia wakati wa kupanda, wanasema tayarisheni shamba zenu. Kwa hiyo wanaamini kwamba ni nguvu za kiroho ambazo walipewa wao wenyewe, na wanasema kwamba kupitia William Ruto kuwa hapa wakati fulani ndio sababu ushindi huu umeweza kuja. Kwa hiyo kutoka hapa kijiji cha Kapsisiwa, manake nipo kijijini kabisa Matambo. Mazingira yangu ni ya kijani kibichi, hewa safi kabisa ambayo navuta toka hapa. Narejesha kwako Nairobi.